Mume wangu, mbona umekuja kwa huku ndani afu wageni wako pale tunawapikia nini?
Na mke wangu mimi mwenyewe hapa ndo nilikuwa nafanya maarifa hapa nijue namna gani nawasaidia hao chakula, lakini angalau hawajadai chochote chakula, kwa hiyo haina haja. Kwa nini tuhangaike?
Hata kama mume wangu.
Eh?
Wewe, Miuno Feni nani? Eh? Miuno Feni anazunguka kuzidi feni hapa ndani. Hebu mshika, ongea naye.
Wewe mwanangu mkazi.
Wewe!
Mwanangu, Arsenal unavyosajili. Mwanangu, Arsenal unavyosajili.
Ah, we masuala ya mipira ndugu yangu tutaongea tukiwa kijiweni. Saa hizi mimi niko nyumbani na mke wangu. Kwa nini unaleta hizi mada huku?
Sikiliza mwanangu, Arsenal unavyosajili mwanangu vikosi hivi. Lazima ichukue ubingwa mwanangu. Yaani mwaka huu hakika.
Ah, wewe usijali, usijali mwanangu. Tutaongea kijiweni sawa?
Poa mwanangu, poa nikazie hivyo.
Ah.
Unyama.
Wewe, mwanaume mzio kwa nini msevu Miuno Feni?
Mke wangu ngoja kwanza nikuombe samahani. Mimi nilikuwa napima tu kama wewe una upendo wa dhati juu yangu, kama unanipenda, kama una wivu. Ndio hicho ambacho nilikuwa nimekisave hapa.
Ndio usevu mwanaume mzio hivyo. Kweli?
Sio nilikuwa save kama unampenda, una upendo wa kweli mke wangu. Kwani nimekukosea sana jamani?
Mimi wangu nakupenda. Mimi nakupenda tu.
Eh, nisamehe kama nimekupa pressure.
Wasiwasi wako tu. Lakini usio una save hivyo na mwenzio na wewe.
Ah, usijali mke wangu, mimi nakupenda sana. Sawa?
Mimi nakupenda pia mume wangu.
Hamna shida. Kwa hiyo wageni tunawapa nini sasa?
Bana wakimaliza wataondoka waache.
Au fanya maarifa?
Wewe. Mbona Miuno Feni tena kapiga?
Nani wewe, masuala ya mipira tutaongea tukiwa kijiweni, sawa?
Najua uko na mke wako, lakini toka nimekutana na wewe mwenzio sioni siku zangu.
Haoni siku zake Miuno Feni.